Mambo vipi? Kwa majina naitwa Shumbana James Walwa. Mimi ni Senior Marketing Manager kutokea DSTV MultiChoice Tanzania. So siku ya leo tumefanya screening au premiere ya tamthilia yetu ambayo inagusa zaidi watoto, inayokwenda kwa jina la ALADDIN. Ni tamthilia ambayo inakuja rasmi ndani ya DSTV exclusive kwa maana ya maalum na pekee, lakini pia ni tamthilia ambayo kwa sisi ambao tayari ni watu wazima tumeshaisikia na tumeshaiona sana, especially kwenye movie, filamu na vitu kama hivyo miaka ya nyuma. Ni tamthilia ambayo ina history kubwa sana, na kwa wale ambao tunapenda masuala ya filamu tumeona vitu ambavyo ALADDIN amekuwa akivifanya. Kwa ule ukubwa na mashiko ambayo ALADDIN anakuja nayo ndio ambayo ametufanya leo tuseme tuwape watoto na wazazi wao nafasi ya kuexperience kitu ambacho baadhi yetu miaka ya nyuma tulifanikiwa kukiona. So ALADDIN ni tamthilia ambayo itakuja ndani ya DSTV kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi Juni, na itapatikana kupitia channel ya Mambo Moto kama mnavyoona kwenye bana. Ni channel ambayo inapatikana ndani ya DSTV channel namba 144. Kikubwa ni kwamba tumefanya hili ili kuwatanguliza watoto wetu na wazazi wao kupata nafasi ya kuona kwa mara ya kwanza. Halafu Jumatatu sasa wale ambao walikuwa hawajabahatika hapa watakutana na ile episode ya kwanza ambayo hapa leo ndio itaonekana kwa lisali moja dakika 15. Na itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni na ni ndani ya Mambo Moto, channel ambayo inapatikana kwenye DSTV, kifurushi cha Shangwe kinachopatikana kwa shilingi 31,000 kwa mwezi. Yeah, so ukubwa ni kwamba tunafanya biashara au tunadili na wateja wetu, lakini kuna vitu ambao wateja wetu huwa wanavipenda kuvipata. Moja wapo ni special events kama hizi, tunaweza kufanya engagement na kukutana nao zaidi na kwa ukaribu zaidi, ukiachana na ile kukutana kibiashara zaidi. Kwa hiyo hili ambalo tumelifanya ni kuzingatia yale mahusiano yetu na wateja wetu. Of course tunaendeleza mambo mengi zaidi. Tulifanya UEFA screening wiki moja iliyopita, leo tunafanya Mambo Moto ALADDIN launch, lakini yote ni kuhakikisha kwamba tuna ukaribu na wateja wetu na tunawapa vitu ambavyo ni zaidi ya kukaa kwenye TV au kukaa kwenye sitting room zao kuangalia TV au kuangalia DSTV. Na hii ni mwanzo tu, tutakuwa tuna mambo mengi ya namna hii na tutakuwa tunafanya vitu vingi vya namna hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata zaidi ya kukaa kwenye TV zao nyumbani au wanapata zaidi ya kile DSTV ambacho tunawapatia kupitia subscription au kupitia vingamuzi na vifurushi ambavyo wanalipia. Yes, labda nisisitize kwamba Mambo Moto ndio itakayoleta ALADDIN siku ya Jumatatu tarehe 6 ndio tunazindua rasmi kupitia TV. Lakini pia itakuwa ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni kupitia channel ya Mambo Moto ambayo inapatikana kwenye kifurushi cha Shangwe shilingi 31,000 kwa mwezi.
Ni kwamba moja ya series nzuri ambazo zitaonekana kwenye channel ya Mambo Moto DSTV, na wananchi watapata kitu kingine, radha nyingine tofauti. Kwa maana unajua tunakuwa tunawapa watu radha tofauti kwa sababu ya kujifunza hasa namna ya kuishi. Of course sisi tuna zetu series zetu hapa Tanzania Ubongo, na ni nzuri zinawavutia, lakini pia lazima wafahamu tofauti ya sisi na watu wengine kitamaduni, kama nilivyosema, kimavazi, namna ya kuishi, yani na mambo mengi ya kidunia. Kwa hiyo hii itakuja kuwapa kitu kizuri wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe tu Tanzania itakapoanza muda sio mrefu waangalie na wajifunze kitu. Kiukweli kwanza tunahitaji sera, ingawa wabunge wameanza kulipigania sana hilo. Tunahitaji sera ya filamu. Sera ya filamu kwa maana kwamba itakuwa na muongozo ambao hata mwekezaji, wenzetu hao wanaweza wakaja hapa wakawekeza. Sanaa ni pana na sanaa inaunganisha. Sanaa kama football, kama mpira au michezo mingine, ni rahisi kuunganisha mataifa mengi. Kwa maana ya nini? Makampuni haya makubwa kama haya yanayotengeneza series kutoka kwa wenzetu ambao wamekuwa sana kisanaa, yana uwezo wa kuja kuwekeza hapa na kazi zao wakafanyia hapa. Nimekutolea mfano Royal Tour, umeona ilivyowavutia watu wengi duniani. Kwa hiyo kuna makampuni makubwa mengi yatataka kuja kuwekeza hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Hapo sasa ndio sisi wasanii wa Tanzania tutapata ajira na tutaweza kuunganika na wenzetu wa mataifa mengine kutengeneza kitu kimoja ambacho pia kitatusaidia sisi kutukuza na kutupeleka kimataifa zaidi.
Kwanza kitu kizuri kupata filamu kutoka nje ni kitu kizuri sana, kwa sababu tunakuwa tunajifunza mambo mengi sana. Japokuwa sisi tumeanza kwenye sanaa, tunacheza sanaa, lakini tukipata vitu kutoka nje kama hivi, hii tamthilia ALADDIN inaanza Jumatatu tarehe 6.
Kwa hiyo ni ujio wetu kuangalia wenzetu wanafanya nini, tujifunze tufanye nini, kwa sababu kwanza vitu kama hivi vinavyokuja, tunamshukuru Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya vitu kama hivi, kutuletea filamu ilokuja ile pale na mambo mengine. Kwa hiyo na maana sasa hivi ametujenga sisi sasa hivi kama jamaa tunaweza. Ameweza kwenda kucheza Marekani na kucheza hapa, na sisi pia tutaweza kucheza sehemu ya ndani na nje ya nchi. Kwa vitu vizuri kama hivi vinavyokuja, kwa kweli tunashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.